Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good. And I hope you're also good wherever you are. Thank you guys for always tuning in to my YouTube channel. For the returning subscribers, feel much welcome. If you know that you are new here, kindly consider subscribing. Sijui mbona unapita, sijui mbona usikize, uscroll na upite. Take a minute, take a second, subscribe to my YouTube channel, sababu I think that is the only way yenye unaweza ni support nayo, yenye pia mimi you as a YouTuber I can support you with. So subscribe to my YouTube channel ndio tusonge pamoja. For the loyal family, I can't forget you. Mbona ni wasahau? Kwa nini ni wasahau? Na mnajua venye nawapenda. Ah, thank you so much. And so guys, kwanza tuanze na kuambia Mungu asanti. Na if kama unaona hivi ama umeona Mungu, ambia Mungu asanti. Just tell God thank you. Sababu kwa hii mission ya Senior Dave naona Mungu. Na guys, I said wenye wanawezanga kusikiza video zangu, I think wanajuanga huwa nasema nini. A previous video I've just uploaded, na kama hujaisikiza enda usikize hapo hiyo about the Bravo na Elvis pale akifosiwa kukua mchawi. Nimesema nikasema vyenye tu wanaendelea kutia uchawi wao nguvu, vyenye wanaendelea kufanya chenye wanafanya, naye Mungu ndivyo anazidi kutia Senior Dave nguvu na ndivyo anazidi kuweka ile ukuta ambayo imezingira Senior Dave nguvu, that hakuna adui yoyote atakayeruhusiwa kumkaribia Senior Dave. Sababu sahizi tukiangalia, Mungu anazidi kupea Senior Dave nguvu mpya. Mungu anazidi kupea Senior Dave ujasiri, sababu kitambo wenye walikuwa wanajua Senior Dave na wenye wanamjua saa hii ama wenye walianzana na yeye kitambo na hii vita na wenye wako na yeye mpaka saa hii wataweza kusema that this is a changed Senior Dave. Senior Dave ni yeye saa hizi ako na word of God, ako na maneno ya kuomba na kuambia Mungu, ako na nguvu na ujasiri akiface Mungu. Tukijua ni yule Senior Dave tulikuwa tuna shida hapa kumwambia Senior Dave omba, Senior Dave fanya, lakini hangejua, but we tell God thank you, sababu Mungu amemfunza. We learn from God, na Mungu ameweza kufunza Senior Dave. Ni Senior Dave anapatana na uchawi, anaiekelea mkono, anaitakaza, anaishika, anaikemea, anaichoma with the word of God. That is the Senior Dave that we wanted, sababu tunajua Senior Dave ni mtu mwenye anapigananga nguvu na wachawi. I think wachawi wote wamepitia kwa hii ofisi ya Senior Dave, lakini hawajawahi muweza. Na hadi saa hii tunajua that hata huyu acha hivyo anajigamba what he did na hakuna kitu ambacho atafanya. During that 2027 hatukuwa na Senior Dave, hatukuwa na that chosen Senior Dave, but today we have that chosen Senior Dave ambaye Mungu amechagua aweze kufanya kazi yake, ambaye Mungu amechagua haweze kukanyanga hizo nge na nyoka na asisimudhuru, sababu saizi tumeona amezikanyanga. Yaani mchawi anaenda anaokota mchanga, mchanga tu ya kawaida, anakuja anaiweka kwa Senior Dave na mandawa, akidhani that ni kitu yake secretive sana, akasahau kuwa Mungu wetu ananga secret. Mungu wetu hatawahi tuficha tukae katika giza, na yeye ndiye mwenye nuru na sisi ni watoto wake. Ni lazima yale ambayo yote yanafanyiwa katika giza, Mungu akuje kutuletea kwa mwangaza so that tutaweza kuwa watu protected. I'm happy kuona Mungu before alikuwa anaongelesha mtume. That's why I said The ways of God are so much hidden, whereby hakuna binadamu mwenye hatawahi elewa venye Mungu anafanyanga kazi. Wamechukua Elvis, Elvis ambaye alikuwa mtume, Elvis ambaye alikuwa anaongea anapeana mwelekezo, although hatujawahi jua kama Senior Dave amekuwa akimwamini, lakini Mungu akaona sasa mumechukua Elvis, nitatumia the same Senior Dave, nimpe njia, nimpe mwelekeo, na ile mwelekeo nakuja kumpa, it will be a very tough direction yenye itabidi Senior Dave atake action very fast. We said guys, hatutaki kujua Mungu atatumia mbinu gani Senior Dave kufika Zanzibar. Hatutaki kujua. Mi personally sitaki kujua. Sitaki kujua Mungu atatumia mbinu gani. Sitaki kujua ni ndege itakuja ibebe Senior Dave na watu wake iende iland Zanzibar. Sitaki kujua ni venye atamezwa na samaki kama Jonathan ama Jona, haende atapikwe Zanzibar ama kutaenda aje. But I said God is going to make a way for Senior Dave to arrive in Zanzibar, and after arriving in Zanzibar ushindi utapatikana. Saizi Mungu amemwambia data, usiogope, niko na wewe. Kwani Senior Dave unaogopa nini? Ni kweli unafaa ukuwe na ujasiri na uombe kabisa. Pray without ceasing. Pray without ceasing so that Mungu atafanya mapenzi yake, so that Mungu ataweza kujitukuza kukupitia Senior. Guys, I'm so happy about this. I'm so happy about this. Naacha Mungu achagulie Senior Dave yeye mwenyewe watu wa kwenda nao Zanzibar. Acha Mungu awashike mkono, awafikishe Zanzibar. Na wakifika kule, acha Mungu akatengeneze security from nowhere. Wakiwa kule ndio waweze kurudi wakiwa salama. Senior, enda Zanzibar uende ukamalizane na Aisha. Mungu wetu ni mwaminifu sababu anaeleza Senior Dave mpaka kuhusu Aisha. Aisha ambaye tunasikia akitajwa na yule mchawi. That is the God that we want, guys. Huyo ndiye yule Mungu ambaye tunataka. Na tuzidi kuomba, tuzidi kuombea Senior Dave na timu yake, na wataweza kushinda hii vita. Mimi nawapenda sana watu wangu, tena zaidi. We meet to the next video. Bye.